Akivaa ihramu hafai kuyafanya, na akiyafanya basi ndio hayo yanayokuja hapo. Hukmu man faala hadhihi almahdhurat, hukmu ya yule atakayetekeleza hayo yaliyokatazwa. Almahdhuratu alkhamsa alula, yaliyokatazwa matano ya mwanzo. Tulisema yaliyokatazwa ni tisa. Sasa hayo yaliyokatazwa matano yale ya mwanzo, kufunika kichwa, kukata nywele, kukata kucha, kuvaa nguo iliyoshonwa na kujipaka manukato. Hayo matano ya mwanzo, almahdhuratu alkhamsa alula, yaliyokatazwa matano ya mwanzo hayo. Man faala wahidan, atakayetekeleza moja katika hayo, minha, katika hayo, ima la kukata nywele au kukata kucha au kuvaa nguo iliyoshonwa au labda kujipaka manukato, atakayetekeleza moja katika hayo, wajabat alaihi fidia, ni lazima atoe fidia. Wahia, nayo siyamu thalathati ayamin, ni kufunga siku tatu. Ikiwa ametekeleza moja katika hayo, basi atafunga siku tatu. Au ikija au, bi maana ni khiari, kama uwezi siku tatu, basi it'am sitati masakini, atalisha maskini sita. Likulli miskini, kila maskini muddu. Muddu,
Maanake nini?
muddu ni, wajua zamani watu walikuwa hawana kilo, hawana vifaa kama vya hivi sasa. Wengine walitumia mkebe, wengine walitumia mikono kupima. Sasa mtu alikuwa anaenda sokoni, nipimie kibaba kimoja, mfano ni mchele. Sasa wajua walikuwa wakipima vipi? Achota mchoto wa kwanza, mchoto wa pili, mchoto wa tatu, ule mchoto wa nne inaitwa swaa. Ama ukisikia mudu, mudu ni mchoto mmoja, mikono ya mtu aliyekamilika, si mkono wa mtoto mdogo au kijana, mikono ya mtu aliyekamilika wa makamu. Ule mchoto mmoja unaitwa mudu. Kwa hiyo atamlisha maskini, kila maskini mudu moja, mchoto wa chakula hivi, kama ni mchele ambapo imekisiwa mudu moja ni sawa na gramu 588.8, yani karibia na kilo, nusu kilo, ni kama nusu kilo, gramu 580, nusu kilo na kitu, kwa sababu gramu 500 hiyo ni nusu kilo kamili.
600.
Sasa 580 hiyo ndio mudu moja. Ndio maana katika Eid al-Fitr tunaambiwa tutoe swaa. Swaa ni mikopo, kuchota michoto minne. Lakini sasa siku hizi watu wameparaganyisha, wajua tusijaribu hivi vyakula vya kuchota tukisie kwa kilo, kwa sababu mimi naweza mchoto wa mchele nikaweka kwa kilo, nikachota mahindi nikaweka, itakuwa ni tofauti, si ndio?
Naam.
Lazima itakuwa ni tofauti. So, tukisema Mtume alisema tutoe mudu ya chakula, tukasema mudu ni nusu kilo. Sasa hapo wanazuoni wengi wasema watu wanakosea hiyo kusema walinganishe mudu na kilo, kwa sababu michoto ile unayochota kwa mkono hivyo vyakula vitakuwa tofauti. Kwa hiyo utaona mtu atoa unga ngano kilo 2, mchele kilo 2, hivyo hivyo. Lakini kihakika ilihitajika labda ikisiwe kila kitu kina kiwango chake. Ni ya kwamba hata kama ni kingi, Kwa sababu kilinganishwe na ile mudu, isilinganishwe na kilo. Ambia toa mudu moja ya tende. Tende kidogo ukiweka kidogo zinakuwa kwenye tayari inapita hata kilo moja hiyo inafika. Kichota hivi tende hivi inaweza kupita, inaweza ikafika hata kilo moja kutokana na uzito wake. Atamlisha maskini mudu moja. Ndio unaona, utaona katika vitabu vya fiqhi wanapokuwa wanaeleza viwango vya kutoa labda fidia, wanataja vile vile mudu, hawasemi atatoa kilo. Kwa hivyo imepitwa na wakati, sasa tutaje kilo. Itatajwa vile vile mudu. Kwa hiyo mudu ni mchoto mmoja wa mikono, chakula chochote kile kitakachoingia ndani ya mudu, kiwe ni kibichi, sio chakula pilau imepikwa, kwa hivyo unaenda unachota, huo ndio unalisha maskini mmoja. Chakula ambacho labda ambacho kinaliwa bila kupikwa. Kwa hivyo atafunga siku tatu, au kama hawezi basi atalisha maskini sita, kwa kila mmoja ampatie mudu moja. Au dhabhu shatin, au atachinja mbuzi. Shat inaingia mbuzi au kondoo, ni jina ambalo linakusanya wanyama hao wawili. Shatun ni mbuzi, lakini pia kondoo anaitwa hivyo hivyo. Atachinja mbuzi au kondoo. Kwa hiyo atahitari ima achague kufunga au alishe maskini au achinje mnyama. Huyo ni kwa yule atakayetekeleza moja katika hayo matano ya mwanzo. Ama qatlu swaidi, ama kuwinda. Qatlu, kuua kiwindo. Swaidi ni kiwindo. Ama qatlu swaidi, au kuua kiwindo, mfano ukamuua swara, umewinda. Bimaana tumetaja katika miongoni mwa mambo yanayokatazwa mtu aliyevaa ihramu kuyatekeleza, ya sita ni qatlu swaidi albari, kumuua mnyama pori na kumuwinda. Wanyama wanaokusudiwa hapa ni wale wanyama wa watu wanawinda kwa ajili ya kula, lakini kumuua mnyama ambaye ulikuwa unajua atakudhuru, hiyo haina fidia yoyote. Lakini mtu ukabadilisha malengo, ukawinda, ukamuua mnyama au ukawinda, jazauhu, malipo yake, yani fidia yake, mithlihi minan na'am, atatoa mfano wake katika wanyama. Hicho ulichokiua, ulichokiwinda, utatoa kinachofanana katika wanyama. Kwa hiyo itaangaliwa mnyama huyu amemuua yuko anafanana vipi, au huyu anakaribiana na mnyama fulani katika wanyama hoa, wanyama sampuli tatu. Kwa hiyo anaambiwa wewe umeua hii, inatolewa mfano. Annaamatu, mbuni. Naama ni mbuni. Annaama, atakayemuua mbuni, kuwinda mbuni wa porini. Sasa mbuni ni mnyama ana miguu mirefu, ni mrefu hivi. Wahimaru bibadana, atatoa ngamia. Kwa hiyo kwa kuwa wanafanana hivyo kwa urefu, kwa hivyo atakayewinda mbuni akamua, basi atatoa badana, ngamia. Wahimaru lwahshi, na punda mlia. Ukisikia badana, maana atahitajika achinje ngamia. Yule aliyemuua naama mbuni, atahitajika fidia yake ni kumchinja mnyama anayeshabihiana, kwa hivyo ni ngamia hapa. Wahimaru lwahshi, na punda mlia, yani punda pori. Wadhabi, kwa sababu himaru lwahshi analiwa, ni halali, yani sio haramu. Wadhabi, dhabi ni fisi yualiwa.
Sio haramu.
Fisi
Wal ailu
fisi aliwa.
Ni halali, fisi si haramu, ni katika wanyama walio halali. Waarabu wapenda sana fisi, ni miongoni mwa wanyama wanaopendwa sana na Waarabu, wanaliwa, ni nyama yake ni halali. Lakini huku ukisema fisi, unajua fisi mla mizoga.
Sisi watu hawataki hata kumuona.
Watu watakushangaa pia.
Watashangaa sana.
Wal ailu, ailu ni kulungu.
Mm.
Kulungu yule pembe zake kama miti,
Oh, ni aina fulani ya swara.
aina fulani, lakini mkubwa kama ng'ombe hivi, anaitwa ail, kulungu, sijui kwa Kizungu, kwa Kiarabu, kwa Kiswahili.
Mm.
Sasa yule atakayemuua pundamilia au fisi au kulungu huyo, basi bibakara, atachinja ng'ombe. Unajua katika Qur'an imesema fajazaa'u mithlu ma qatala minan na'im, atalipa mfano wa hicho alichokiua. Kwa kama umeua kuku utalipa bata, utachinja bata, lakini kuku pori labda ulikuwa unawinda. Kwa hivyo wahimaru wahshi, na punda mlia, wa dhab'i, na fisi, wa ailu, na kulungu, bibakara, atachinja ng'ombe. Walghazalu, na gazeli, yani swara, bishatin, kwa mbuzi wanafanana. Kwa hivyo akiua swara yeye atalipa, atachinja mbuzi. Wal arnab, na sungura. Sungura sasa tutamfananisha na mnyama gani anayefugwa? Wal arnab, na sungura pori. Sungura akaua sungura akawinda. Bianaqi, anaqi. Unajua Arabu, lugha ya Kiarabu ni pana sana. Waarabu mtoto wa yani ndama ana steji zake za majina, anapofikisha umri fulani ana jina fulani. Usikia bintu labuni ni yule amefikisha miaka fulani, sijui naaja amefikisha miaka fulani. Sasa anaka ni yule mbuzi au kondoo tangia alipoanza kunyonya kabla hajaanza kula nyasi, bimaana ni kile kindama ambacho bado hakijaanza kula nyasi, yeye wanyonya tu, hajaanza, huitwa anaka. Kwa hiyo atakaye winda sungura pori atahitajika achinje anaka, mtoto wa mbuzi au kondoo. Waarabu wanapenda sana walipenda sana kula watoto wa anaka, kwa sababu nyama yake laini nzuri ya teleza teleza, lakini ni ambayo bado haijakuwa ngumu. Maana hata ukichinja mbuzi aliye na mimba akapatikana yule mtoto yuko tayari ashakufa analiwa, sema kichinjo cha mama yake ni kichinjo cha mtoto wake, yatosheleza. Maadamu mmemchinja baadaye mkatoa mtoto wa mbuzi amepatikana amekufa, basi yatosheleza, anaweza akaliwa. Waarabu mla yule, lakini mtu wa kawaida ataona hii nyama bado changa changa. Kwa hivyo atakaye muinda sungura akamuua, basi yeye atahitajika atoe kafara ya kuchinja mtoto wa mbuzi au kondoo. Walhamama, na njiwa pori, na njiwa atakayeua njiwa bishati, atachinja kondoo au mbuzi. Fa in lam yujadu, ikiwa hakutopatikana, lilhayawani, kwa mnyama, mithlu, anayefanana naye, ya kwamba labda amemuua sungura, lakini sasa hakuna, hajapata mfano wake.
Amekosa. Wasema quwima bidarahimi, italinganishwa kwa pesa ya kwamba amemuua pundamilia na hana sasa ng'ombe, hana ng'ombe wa, lakini pesa anazo, basi na ng'ombe hawapatikani. Quwima bidarahim, italinganishwa kwa dirham. Au ina maana kwamba amemuua mnyama ambaye hana mfano wake, hakuna anayefanana na mnyama huyo katika wanyama hoha, basi italinganishwa huyu mnyama ameuawa, pesa yake huwa kama ngapi? Labda ni 50,000 au 20,000. Watasaddaqa biqimatihi, atatoa sadaka kiwango chake. Qima ni kiwango, tuliandika katika maneno ya suku. Watasaddaqa biqimatihi, atatoa sadaka kiwango chake. Fa in lam yastati, ikiwa hatoweza, hana uwezo wa hizo pesa, hana uwezo wa kupata hawa nyama na amekwisha ua, amewinda. Fa in lam yastati, ikiwa hatoweza, swama, atafunga an kulli muddi yauman, kwa kila kibaba siku. Swama an kulli muddin yauman, atafunga kwa kila muddi siku. Wa amma tuseme labda yanatakiwa alishe muddi, italinganishwa muddi ile ina kiwango cha pesa ngapi. Wa in lam yastati sama an kulli muddin yauman. Ibara hii an kulli muddi yauman, hii acheni hapo, tutakuja tuone hapo, sababu muddi ni hiyo tumeeleza. Sasa atafungaje kila muddi? Hizo mudi zinakuwa ni ngapi kiasi ya kwamba afunge kwa kila mudi siku? Kwa hiyo wacha tutaangalia. Najua kwamba akikosa yeye anahitajika afunge siku tatu au siku sita, siku tatu naam. Wa amma muqaddimati aljimaa, ama vitangulizi vya jimai, mtu kufanya kumshika mke wake ni vitangulizi vya jimai, na huko amevaa ihram. Atakayefanya hivyo, fa inna ala fa'iliha, basi ni juu kwa huyo anayefanya hivyo, daman, achinje, amwage damu. Yani daman anakusudiwa achinje mnyama yoyote katika hawa wanyama hoha, ima mbuzi au kondoo, kwa uwezo wake. Ama aljimau, ama maingiliano sasa, amejamiana na mke wake na huku amevaa ihram, fa innahu yufsidu alhajj, hiyo inaharibu hija. Fa innahu yufsidu alhajj, hiyo inaharibu hija. Ghaira annahu, lakini anatakiwa, ni kweli hija yake ishaharibika, kwa hiyo ndio aende nyumbani. Ghaira annahu yajibu alistimrar fihi, isipokuwa ni lazima anatakiwa aendelee fihi, katika hiyo ihram, aendelee kubaki nayo, atekeleze mambo ya hija hata yatima, mpaka atakapomaliza. Yaani mtu aliyejamiana na mke wake na huku amehirimia, basi hija yake ishaharibika, lakini ni bimana aendelee kuendelea kuhiji mpaka atakapomaliza, ingawa hija yake ishaharibika hiyo. Wa alayhi dhabhu albair, na ni juu yake achinje ngamia.
Sio ng'ombe wala mbuzi, achinje ngamia. Fa in lam yajid, ikiwa hatopata huyo ngamia, swama asharata ayamin, atafunga siku 10. Wa alayhi alqada, na ni juu yake alipe. Min amin akhar, katika mwaka mwingine. Min amin akhara, katika mwaka mwingine.
Adhabu kubwa.
Yule atakafanya hivyo. Kwa hivyo yeye ni kama vile mtu ale mchana wa Ramadhani. Kwa hivyo haimaanishi kwa mimi nishakula kwa hivyo ni ujizuie mpaka na pia utailipa hiyo siku. Kwa hiyo mwenye kuhiji ikiwa atajamiana na mke wake ikiwa amevaa ihram, basi yeye hija yake imeharibika na ataendelea kufanya ibada ya haji, na pia atalazimika achinje kama hana uwezo afunge siku 10, na pia atahitajika alipe mwaka unaokuja. Ama aqdu nikahi, ama kufungisha ndoa, ukaamua ndoa yako utaenda kuifungishia huko, au alkhitba, au kuposa. Mtu ametoka hapa ameenda na amevaa ihramu, akaona mwanamke akaanza kumtongoza, bana mimi nataka nilete posa, unapeleka posa, na huko mtu amevaa ihramu yake. Sasa hilo swala la kufungisha ndoa au kuposa, wasaira dhunubi, na madhambi mengine, kalghiba, kama kusengenya, wanamima, na kudakua. Namima ni kuchukua maneno huku kupeleka huku. Anaitwaje mtu huyo?
Mm.
Mfitinishaji. Namima, unasikiza kisiri unapeleka, anasema hivi, anasema hivi. Mfitinishaji. Sasa ama na kufungisha ndoa ambayo ni jambo limekatazwa hivyo, au kuposa imekatazwa, kusengenya kumekatazwa, wanamima na kufitinisha, walkidhb na kudanganya. Je, mtu huyu atafanyaje? Fafihi tauba, huyo ni kutubia tu, wal istighfari, na kuleta istighfar. Kwa hiyo huyo ambiwe achinje. Mtu aliyeposa au amefungisha ndoa, wao wamefanya madhambi hivyo kufanya hivyo, au amesengenya mwenzake na yuko haji, au yasema uongo, au yamuudhi mwenzake na huko amevaa ihramu yake, hija yake iko sawa, lakini yeye anahitajika atubie kwa Mungu, aombe maghfira. Yeye hachinji wala kutoa kufunga saumu. Naona tufike hapo inshallah.